Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali
Tunaendelea na Riyadhu Salihin ambapo tupo katika babu sabr, tukiwa katika hadithi ya 8. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na kutokana na Abi Huraira Mwenyezi Mungu amwiradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe Mwenyezi Mungu amesema, yaqulu Allah ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika hadithi al-Qudusi al-Jalil, katika maneno matakatifu ambayo si Qur'an, lakini katika maneno yake Mwenyezi Mungu vile vile anasema Mwenyezi Mungu, mali abdil mu'min, hakuna kwa mja wangu ambaye ni mu'min, indi jazaun, kwangu mimi malipo mengine, hakuna malipo mengine. Idha qabadtu safiyahu, pindi mimi nikichukua vile vipenzi vyake, min ahli dunya, katika watu wa duniani. Thumma ihtasabahu, kisha muumini huyo akataraji malipo kwa Mwenyezi Mungu, akasubiri, hakulalamika, hakuvunja imani, hakusema ovyo, akataraji kupata malipo kwa msiba huo, basi hakuna malipo mengine illa aljanna, isipokuwa ni pepo. Mali abdil mu'min, hakuna kwa mja wangu ambaye ni mu'min, indi, kwangu mimi, Mwenyezi Mungu anasema, jazaun, hakuna malipo mengine, idha qabadtu safiyahu, nitapomchukulia kipenzi chake chochote anachokipenda, ikiwa mke, ikiwa mume, ikiwa mtoto, ikiwa baba, ikiwa mama, ikiwa rafiki, ikiwa mwalimu, ikiwa nani, nimemuondolea kipenzi chake anachokipenda, min ahli dunya, katika watu wa duniani. Thumma ihtasabahu, kisha akataraji kupata malipo kwa msiba huo, basi sioni kama nina malipo mengine ya kumlipa illa aljanna, isipokuwa pepo. Rawahu al-Bukhari, hadithi ameisimulia Imam Bukhari aliposema safiyahu, yani habibahu, kipenzi chake. Safiyahu bimaana habibahu, liannahu yusafihi, kwa sababu yeye ndiyo anapendana naye, anamsafia nia. Yusafihi wuddahu, anamsafia mapenzi yake. Wa yukhlisuhu, na vile vile anamfanyia ikhlasi mahabbatihi, kwa mapenzi yake kweli kweli, hasa anamtakasia. Thumma ihtasabahu, kisha akataraji malipo kauli hiyo, bi an yaddakhirahu inda Allahi ta'ala, kutaraji malipo maana yake anaweka akiba kwa Mwenyezi Mungu kiyama, anataraji kwamba Mwenyezi Mungu atampa kitu kingine. Wadhalika yanbani ani sabri wa taslim, na hayo yamejengewa kutokana na kusubiri na kunyenyekea uamuzi wa Mwenyezi Mungu atakaomfanyia mtu kiumbe wake. Ikiwa atamuondolea ghafla anachokipenda chochote kile, kazi yake mu'min ni kusubiri na kutaraji malipo, ni kufanya istirjai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, au aseme inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu biajalin musamma. Yani ni chake Mwenyezi Mungu, alipotoa kanipa chake kaniazima, na alipochukua kachukua chake, mimi kwa ni changu bwana. Huko ndiko anakopita mu'min, kwamba Mwenyezi Mungu aliponipa kanipa chake mwenyewe, na alipochukua amechukua chake. Sasa lawama ya nini? Namsikitikia nani? Na kila kitu Mwenyezi Mungu amekiwekea muda wake maalum kwa duniani. Akishapita katika stage kama hizo, mu'min kafanikiwa sana. Lakini akiharibikiwa katika msiba akaanza kutia fikra nyingine, ndio ameumia. Afada alhadith, imefidisha hadithi hii anna min a'zami almasaib, ya kwamba katika mikubwa mikubwa ya misiba, allati tunazzilu bil insan, ambayo inamshukia mwanadamu, hiya fuqdani ahibatihi, ni kule kukuondokewa na kipenzi chake. Ni katika misiba mikubwa sana hiyo. Ama mtu ameondokewa na mke au mume au mtoto anamtegemea sana, labda amemsomesha vizuri sana, Ameshakuwa graduate pengine, anategemea sasa karibuni hivi anampa mke labda, na anategemea labda kutokana na kipato chake atamsaidia maisha labda. Ghafla Mwenyezi Mungu anachukua kiumbe chake. Ni katika moja ya misiba mikubwa. Hawa ameondokewa mtu na yoyote ambaye amemweka mbele sana, anampenda sana, wakati ule ni wakati mgumu sana kusubiri mtu. Kwa hivyo wa anna al-kafira, na hadithi inafidisha kwamba kafiri mahma amila min amalin salihin, hata kama ametenda amali yoyote njema, falaisa lahu bihi inda Allahi shay'un, hakuna kwa amali hiyo njema kwake yeye kwa Mwenyezi Mungu atapata kitu, liadami al-iman, kwa sababu amekosa imani. Ndio maana ikafungwa hadithi ma liabdil mu'min, hakuna kwa mja wangu mwenye kuamini, lakini sio mja yoyote tu. Ina maana kafiri uko akhera hapati kitu kwa sababu amekosa imani. Kama kuna wema na ufanya duniani, Mwenyezi Mungu atamlipa hapa duniani. Hadithi ya 9 katika babu sabr, wa an Aisha radhiyallahu anha, na kutoka kwa Bibi Aisha Mwenyezi Mungu amwiradhi, annaha sa'alat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an at-ta'un. Bibi Aisha alimuuliza Bwana Mtume kuhusu tauni, na tauni inafasiriwa haqiqatuhu, hakika yake hii tauni, kama yu'khadhu min al-ahadithi, kama ilivyopokelewa kwenye hadithi. Bafarun ni ugonjwa kama wa mapele mapele hivi, ukurutu ukurutu, maharibiko ya ngozi. Mu'limun, ambayo yanauma sana mwilini. Yakhruju ghaliban fil abati, hutoka magonjwa haya aghlabu yake kwenye kwapa. Ma'luhaibin, yanatoka pamoja na urenda urenda, au luhaibin, yanatoka pamoja na joto, lahabin. Waswidadin, na weusi, hawalaihi, pembezoni mwake pale. Wa khafaqanu alqalbi, na mtu anakuwa na papatiko la moyo akipata ugonjwa huo. Walqai, na halafu yanafuatia matapishi mara kwa mara, atapika tauni. Na akitapika sana, ina maana anapoteza maji mengi, na halafu kifo kinakuwa karibu sana na tauni. Si aghlabu mtu kupona kitu kama hicho. Ikitokezea tauni, na aghlabu yake inakuwa inaambukiza sana, inaleta habari ya mapele hayo ambayo yanaanzia kwa pani, yanakuja na joto jingi sana, na yanazungukiwa na weusi, yanakuja na joto jingi na weusi, halafu mtu anakuwa moyo wake unamripuka ripuka sana, na kifuatiacho hapo hana utulivu, hana raha tena ya maisha, anatapika mara kwa mara, na halafu anapoteza maji mengi, macho mengi ndani, mara hayupo. Namna yake kama namna ya kolera, namna yake kama namna maradhi kama hayo. Basi Bibi Aisha alimuuliza Mtume ani tauni, kuhusu tauni, vipi ikitokezea hii? Akhbaraha, bwana Mtume akampa habari Bibi Aisha annahu kana adhaban, hii tauni ilikuwa ni adhabu, yabaathuhu Allahu ta'ala ala man yashau, anaifikisha Mwenyezi Mungu adhabu hii juu ya mtakaye. Ala man yashau, aliposema ala man yashau, ay min kafirin au asin, anaifikisha kwa kafiri au aliyeasi amri za Mwenyezi Mungu, birtikabi kabiratin, kwa sababu ya kuasi kwake ameyapanda mambo makubwa makubwa anayafanya, au idrarin ala saghiratin, au israrin ala saghiratin, au kuendelea juu ya mambo madogo madogo hataki kuyaacha. Basi kwa hivyo Mwenyezi Mungu huifikisha adhabu kama hii juu ya mtakaye, ama ni kafir au ni asi, kwa kuyatenda makubwa au kuendelea na madogo hataki kuyaacha. Ilikuwa ni adhabu hiyo anaipeleka Mwenyezi Mungu kwa mtakaye. Faja'alahu Allahu ta'ala, basi akajaalia hiyo tauni Mwenyezi Mungu mtukufu rahmatan lilmu'minina, kwa waumini ni rehema ikitokezea. Kwa watu wa nyuma ilikuwa ni adhabu juu ya mtakaye Mwenyezi Mungu, ama ni kafir au ni asi. Kwa upande wa waumini ameifanya kuwa ni rehema kwao. Kwa hivyo falaisa min abdin yaqa'u fi ta'un, hakuna mja yoyote atakayetokezea pahala ambapo pana tauni imeingia, gonjwa lolote la kuambukiza lile, na vifo vingi vinatokezea. Fayamkuthu fi baladihi, akabaki katika mji wake ule Sabiran, hali ya kusubiri, muhtasiban, anataraji malipo kwa Mwenyezi Mungu. Akasema kwamba ikiwa kudra imeshatokezea mie niondoke, nitaondoka tu. Hakuwa na haja ya kuondoka pale kwenda kusambaza ugonjwa ule kwa kwengine. Hapa utaona hivi vitu vinavyoletwa na wataalamu vikatajwa kwa jina la karantini, wa mji huu asende mji ule, wa shamba asingie mjini. Uislamu vitu hivi umekwisha kuviandalia zamani sana. Abaki pale pale alipo. Ikiwa kalamu ya Mwenyezi Mungu imekwisha kutangulia, yeye anaondoka kwa ugonjwa ule, atakwenda. Na ikiwa ni wakubaki, atabaki tena zaidi. Hata itokee zilzala namna gani, wakubaki atabaki na kuondoka ataondoka. Kwa hivyo yeye awe anaamini hivyo. Sasa inapotokezea hiyo inakuwa ni rehema kwa waumini. Falaisa min abdin yakau fi taun, hakuna mja yoyote atakayetokezea katika nchi ambayo inao ugonjwa kuambukiza, fayamkuthu fi baladihi, akabaki katika nchi yake ile, sabiran muhtasiban, hali ya kusubiri sasa Mwenyezi Mungu ataamua nini au muda gani maradhi haya yataendelea, na huku anataraji malipo kwa Mwenyezi Mungu. Ya'lamu, huku anajua yakini, annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu, ya kwamba yeye halitomfika ila lile ambalo Mwenyezi Mungu amemwandikia yeye, illa kana lahu mithlu ajri shahid, hapana jambo jingine isipokuwa yeye anakuwa anapata malipo mfano wa malipo anayoyapata mtu alikufa shahidi vitani kwa kupigania dini ya Mwenyezi Mungu. Rawahu al-Bukhari, hadithi hiyo amesimulia Bukhari. Na ina maana kinyume chake, kama ataondoka mtu akianza kwenda pengine, pengine ugonjwa ule anao hakutokeza kwake yeye, pengine anao akaenda kwingine, anaenda kuufikisha ugonjwa kwa watu wengine, inakuwa anapata dhambi. Kinyume chake ni kwamba abaki pale pale, na yule aliyoko nje ya nchi ile ni kwamba asiingie, ajizuilie. Hata kama kuna mali zake huko ndani, kuna wanawe anawaogopea, ni kwamba atii maadili ya Kiislamu kwamba asiingie nchi ile, ajizuilie kwanza mpaka ile karantini iondoke, mpaka maradhi yaondoke. Afada alhadith, hadithi hii imefidisha kwanza aliposema muhtasiban, hali ya kutaraji malipo, yani rajian lilajri, au ataraji malipo wa thawabi min Allah ta'ala, ndiyo maana ya muhtasiban. Hadithi inafidisha, qala Ibn Alan, amesema Ibn Alan, idha kana qasdu lmumini, kama itakuwa makusudio ya mu'min thawabu llahi, ni thawabu za Mwenyezi Mungu, wa rajau mau'idihi, na kutaraji ahadi yake, wa arifan, na huku anatambua annahu law waqa'a bihi ta'un, yalaiti kama itatokezea kwake yeye tauni, fa bitaqdiri llahi, hayo yametokezea kwa makadirio ya Mwenyezi Mungu, wa in surifa anhu, na kama itaondolewa tauni, fakadhalika, au kama ataepushwa yeye na jambo hilo vile vile makadirio ya Mwenyezi Mungu, wa huwa ghairu mutadajjarun, lakini asiwe ni mwenye papatiko. Lau waqaa bihi, lau kama atatokezea pahala pa tauni, asipapatike, asishughulike, asiwe moga, ajue sasa niko katika mtihani, na kwetu sisi waumini ni rehma ile. Anapimwa mtu pale, nani wa kusubiri hapa, nani atakayefanya fujo? Mu'tamidan an rabbihi, kwa muda wote wa zilzala ile imetokezea gonjwa lile, awe ameegemea kwa Mola wake, fi hali sihatihi, katika hali ya siha yake, wa sakamihi, na kwenye ugonjwa vile vile awe kamwegea Mwenyezi Mungu, kamwegemea. Basi akiyafanya hayo, kana lahu ajru shahidi, imekuwa yeye anapata kilipo cha shahidi. Pia hadithi inafidisha as-sabiru fi ta'un, mwenye kusubiri katika ta'un, au ai maradhin, au akasubiri katika ugonjwa wowote, yushbihuhu, unaofanana na ta'un, yamanu min fatani alqabri, atasalimika na mateso ya kaburi. Na pia hadithi inafidisha ala linsani idha waqa'a ta'un fi baladin huwa fiha, mwanadamu atakapotokezea kwenye tauni katika nchi ambayo yeye yumo mle, ikitokezea tauni katika mji ambao yeye yumo mle, alla yakhruja minha, ni kwamba asiondoke pale. Ndio hadithi inafidisha hivyo, kai ili la yankula aladwa, asiyaondoshe maradhi, ila ghairiha, kuyapeleka kwa wengineo.
Hadithi ya 10 katika Riyadhu Salihin, katika babu sabr,
Wa an Anas radhiyallahu anhu qala, na kutokana na Anas Mwenyezi Mungu amwiradhi amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema, inna Allaha azza wa jalla qala, hakika Mwenyezi Mungu mwenye kushinda na aliyetukuka amesema, idha bitalaitu abdi bihabibatayhi. Hadithi kudusi hiyo. Mwenyezi Mungu anasema wakati nitakapojaribu mimi mja wangu bihabibataihi, kwa vile vipenzi vyake viwili, fasabara, yani nikamharibia au nikamuondolea kabisa, naye akasubiri, basi awadhtuhu minhuma aljanna, nitabadilisha badili ya vipenzi vyake viwili hivyo kwa kumpa pepo. Yuridu ainaihi, vipenzi vyake viwili anakusudia Mwenyezi Mungu hapo macho yake mawili. Na kwa nini hapa vikaitwa vipenzi vyake viwili? Yani khassa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala ainaini bihadha aljazai, amehusisha hapa bwana mtume kwa hadithi hii ambayo ni hadithi kudusi kwa malipo haya, liannahuma ahabbu a'dha'i al-insani, kwa sababu macho mawili hivyo ni vitu ambavyo vinapendwa zaidi katika viungo vya mwanadamu. Akiyapoteza macho mawili mtu basi imekuwa hatari kubwa, yale maisha yenyewe hasa yote yanaharibika. Pengine kama alikosa miguu, basi kwa kuwa anaona na anasikia, anasema huwa kidogo afadhali. Kama alikosa kiungo chengine lakini macho yapo, huwa kidogo dunia inakuwa kidogo inakwenda haijambo jambo kidogo. Lakini akipoteza macho mawili basi itabidi tena kushika shika mkono na kuonyeshwa mpaka chakula anachokila akijui rangi yake kimekaaje. Hata kama atakuwa na mke ameozeshwa, hamjui mke uzuri wake wala namna yake alivyo, imekuwa yeye duniani yupo tu. Basi Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi kudusi, idha btalaitu abdi bihabibataihi fasabara, nitakapojaribu kwa mja wangu vipenzi vyake viwili naye akasubiri, awadtuhu minhuma aljanna, nitambadilishia kwa vipenzi hivyo pepo. Yuridu ainaihi, anakusudia macho mawili. Na aliposema idha btalaitu abdi, ay amiltuhu muamalata almubtali, nitakapomtuma mja wangu kwa utumishi wa mjaribu wa mtihani, ay yani almukhtabir, nitakapomtuma sasa, namtuma si kwa ibada ya swala au funga au hija, maana Mwenyezi Mungu ana utumishi namna kwa namna. Ametutuma kwa ibada ya swala hizi, kufunga, hija, halafu wakati mwingine anatutuma kwa maradhi, anatutuma kwa misiba, anatutuma kwa namna namna mambo. Kwa hivyo hapa nitakapomtuma mja wangu utumishi wa mtihani, kama kumuondolea viungo vyake viwili, macho mawili, akasubiri, basi ni pepo tu. Naam. Kisha hadithi hii imesema kwamba badili yake macho ni pepo. Aljannatu a'zamu li'iwad, pepo ndiyo kitu kizuri zaidi, kikubwa zaidi cha kubadilishiwa. Lianna tamattu'a bilbasar, kwa sababu kustarehe kwa jicho, yanfa bifanai dunia, kama itakavyokuwa itamalizika raha ya macho kwa kuondoka ulimwengu, imekwisha raha yake, vile ambavyo ulikuwa ukiviona, ikiwa ni majumba, ikiwa ni mimea, ikiwa ni mke, ikiwa ni watoto, ikiwa ni mali, vyote vitamalizika kwa kuondoka dunia. Kwa hivyo wa ama tamattu bil janna, ama kustarehe kwa pepo, fabaqin daiman, ni starehe zitakazobaki milele. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka hapa awadtuhu, nitambadilishia minhuma, badili ya macho mawili, aljanna, kumpa pepo. Lakini hayo yote hayo atakaye mwenyewe vile vile, fasabara, naye akasubiri, isikawe yeye mwenyewe alipo ni kipofu, halafu akawa anafanya mambo wenye macho hayafanyi katika madhambi, itakuwa kazi ya bure. Akusubiri, akasubiri, adumu kwenye taa, adumu kwenye ibada, namna kama hiyo. Hadithi ya 11 katika babu sabr, an Atai wa an Atai ibn Abi Rabah, na Kutokana na bwana Ata ibn Abi Rabah qala, amesema qala li Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema kunambia mimi bwana Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amwiradhi, ala urika imra'atan min ahli aljanna. Ata anasema kanambia Ibn Abbas, sikuonyeshi mie mwanamke mmoja min ahli aljanna, katika wanawake peponi. Fakultu, mimi nikamjibu bala, kwani usinionyeshe? Yafaa kumjua, na bila shaka ameipata hiyo pepo kutokana na kitendo maalum kizuri kikifanya, basi itabidi nijue kwa sababu ya faida ya sehemu nyingine, nijulishe. Qala, akasema hadhihi almar'atu as-sauda, amtazama mwanamke huyu aitwaye as-saudau, bibi mweusi. Mwanamke huyu nitakupa hadithi. Huyu mwanamke peponi huyu. Mwanamke huyu atati nabii, alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalat, akamwambia bwana Mtume, inni usrau, hakika mimi na ugonjwa wa kifafa, naanguka anguka ovyo kila mara. Wa inni atakashaf, na wakati ninapoanguka ninakaa vibaya, nguo zangu zinakuwa zimekaa ovyo. Kwa hivyo siku nyingine inatokezea marikiti, siku nyingine inatokezea wapi. Kwa hivyo atakashaf, inaweza kuja ghafla msikitini, ghafla napata watu nzima, mimi nakaa uchi. Fadu Allah ta'ala li, basi muombe Mwenyezi Mungu ya Rasulullah kwa ajili yangu niondokee maradhi haya. Qala, Mtume kwa kuwa alikuwa anaona min warai lhujub, nyuma huko baada ya pazia kuna mambo anayaona Mwenyezi Mungu anapomfunulia ghaibati. Basi akisha kumuona mwanamke huyu kwamba hivi Mwenyezi Mungu alivyomuweka, kama atasubiri maisha mafupi dunia haya, anakwenda peponi kwa garanti. Na pengine Mwenyezi Mungu amemjulisha bwana Mtume kama mwanamke huyu atakuwa mzima haanguki tena, pengine ataingia kwenye dunia kichwa kichwa pamoja na miguu, ayafanye mambo mabaya sana. Kwa hivyo bwana Mtume akamwambia, in shi'ti sabarti, mama we, kama utapenda mimi nasema usubiri hivi hivi, wala fil janna, na moja kwa moja wewe unayo pepo. Wa in shi'ti, na kama utapenda vile vile, da'awtu Allah, mimi nitamuomba Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, an yuafiyaka, akuponyeshe maradhi haya. Lakini tena to uzima una mambo, afya bwana. Akishakuwa mtu mzima sasa, ana mambo makubwa binadamu, unahadaa sana uzima, anasahau kama iko siku mtu labda atakuja kuwa mgonjwa au atakufa au atafuliwa. Uzima, pumzi zikienda na kurudi zile vizuri sana, anashiba mtu vizuri, basi pumzi ina mambo makubwa. Kwa hivyo mimi kama utapenda nitamwomba Mwenyezi Mungu na utapona bila shaka, lakini hapo utapopona sijui tena itakuwaje. Mwanamke yule aliyafahamu vizuri sana maneno ya Mtume, faqalat, akamwambia asbiru, ikiwa ni hivyo basi mimi nimechagua la kustahamili kuendelea na kifafa changu, nitakuwa nitaanguka hivyo hivyo, lakini hili moja hili naliona kidogo, hili niombewe kwa Mwenyezi Mungu. Lipi? Faqalat, akamwambia lakini inni atakashafu, mimi ninapoanguka ninakaa vibaya. Fad'u Allah, basi nimuombe Mwenyezi Mungu alla atakashafa, nisikashifike tu nikaanguka, bali napoanguka nisikia vibaya. Fadaa laha, bwana Mtume akamwombea mwanamke huyo kwamba akianguka asikae uchi. Basi naam, popote akimtokezea maradhi yale, hata anguke vipi, Mwenyezi Mungu amemhifadhi, hakuna mtu anaona chochote kile, inakuwa kasirika tu, lakini ugonjwa ule aendelee kuwa nao. Muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Asara, aliposema mwanamke kwamba yeye usrau, ili asaru, qala fi lqamus, amesema mufassir kwenye kamusi, illatun, hii ni illa au huu ni ugonjwa, tamnau al-a'dhaa an-nafsiyya, huwa inazuia viungo vile vya nafsi, min af'aliha, kutokana na kufanya kazi zake, man'an, inazuia kizuizi ambacho ghairi tamin, si kizuizi cha moja kwa moja, ila kwa mtu ubongo wake unafanya kazi lakini umezuiliwa, kuna baadhi ya vyombo havifanyi kazi kamili. Anasema wasababuhu, na sababu yake suddatun ta'ridhu fi butuni dimaghi, ni kizuizi ambacho kinaingilia kati ndani ya matumbo ya ubongo. Kati kati ya ubongo pale pana kizuizi, kuna kitu ambacho kinaingilia kati, basi damu haitembei barabara, ile nyuzi za ubongo zile haziungani. Wa fi majari al-a'sabi al-harra, na katika vile vile mapito ya viungo vya joto joto inazuilia vile vile haifanyi kazi. Lil'a'dha'i min khaltin ghalidhin, kutokana na uchanganyaji uliokuwa mkubwa hapa, au lazijun, au mnato mnato kathiru uliokuwa mwingi sana na kwenda ubongoni. Fatamnahu ruha, huizuilia roho ani suluki fiha, kupanda kutembea katika nyanja zile, sulukan, upandaji ambao tabiiyan wa kimaumbile. Fa tatashannaju al-a'dha'u, basi kwa hivyo viungo pale vinakuja na tabia ya kung'ang'ana kwa muda ule. Ndio maana ghafla kaanguka kwa muda ule ambapo itakuwa mambo yale hayafanyiki, basi mara moja mtu anaanguka. Wa fi Fath al-Bari, na katika kitabu cha Fath al-Bari ameeleza hivi, anna alladhi kana bilmar'ati, haya aliyokuwa nayo mwanamke huyu, min sar'i aljinni, ilikuwa na kifafa cha jini yeye, la min sar'i alkhalqi, hakuwa na hicho kifafa cha uchanganyaji wa hizo vitu vinavyonata au kizuizi cha ubongo, yeye alikuwa na mambo mengine. Hayo anaeleza kwenye Fathul Bari. Na aliposema mwanamke, inni atakashafu min atakashufi wankashafa min alinkishafi, walmuradu annaha, na madhumuni yake ni kwamba mwanamke huyo khashiyat an tadhhara auratuha, alichelea kuja kuonekana utupu wake, wa hiya la tash'ur, na mwenye akiwa hana habari, maskini tangu haifa. Akamwambia Mtume, niombee kwa Mwenyezi Mungu kwa hili. Mtume akamwombea kwa hilo. Hadithi hii inatoa faida hii, as-sabru ala al-bala'i fi dunya yurithu al-janna, kusubiri juu ya misukosuko hapa duniani inarithisha pepo. Halafu faida nyingine, ilaju al-amradhi bid-du'a, uponaji au matibabu ya maradhi kwa kuomba dua, wal-iltijai as-sadiq, na kuelekea kwa Mwenyezi Mungu kikweli kweli, ila Allahi naji'un, inapatisha manufaa zaidi, maa taati daa, lakini pamoja na mtu kutumia dawa hizi za sababia hizi, kufanya matibabu katika kuomba dua. Kwanza mtu kama atamuomba Mwenyezi Mungu amponeshe maradhi alionayo, au akimwombea dua Muislamu mwenzi wao watu aponyeshwe maradhi alionayo, matibabu yake yana manufaa sana. Lakini pamoja na kutumia zile sababu za kidunia zile, kwamba ugonjwa huu unatibiwa dawa kadha, maana kauli ya Mtume asema tadau, fanyeni dawa, fa inna Allah lam yadaa daan, Mwenyezi Mungu hakuweka maradhi illa wadaa lahu shifaan, isipokuwa ameweka dawa yake vile vile. Lakini watu wasiziabudu dawa zile, sababu zile ziweke upande kwanza au Mwenyezi Mungu. Ndio Nabii Ibrahim akasema, wa idha maridtu fa huwa yashfini, na ninapokuwa mimi mgonjwa, yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayeniponesha mimi kwanza kabisa Mwenyezi Mungu. Halafu ndiyo sababu zile za kutia dawa kwenye kidonda na kumeza za kumezwa na kupigwa shindano za shindano, zile ni sababu zitafuatia baadaye, lakini ziwe zinakwenda sambamba. Hadithi hiyo inafundisha hivyo. Na al-akhdhu bil-azimati afdalu min al-akhdhi bir-rukhsati, kuchukua mambo yaliyokuwa al-azima, kama vile kustahamili mtu kwa ajili ya pepo ni bora zaidi kuliko kuchukua ruhusa aliyopewa. Maana Mtume alimpa ruhusa mwanamke, ukipenda nitaomba kwa Mwenyezi Mungu na utapona, lakini kama utapenda vile vile wewe usubiri unayo pepo. Basi kuchukua jambo la azima, Akipata mtu guarantee kwamba hivi nikifanya nayo pepo, basi achukue ile azima ile kuliko ruksa. Idha wajada al-insanu fi nafsihi qudra, pindi kama ataona mwanadamu katika nafsi yake kuna uwezo maalum wa kubeba azima ile, ala tahammuliha wa kana lahu fiha mazidu min al-ajr, na inakuwa yeye hapo anapata ujira wa ziada. Hadithi ya 13, wa an Abi Sa'id, na kutokana na Abi Sa'id wa Abi Huraira radhiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, ma yusibu almuslimu min nasabin, ma yusibu almuslima, haimfiki kabisa muislamu min nasabin, katika tabu yoyote, wala wasabin, wala maradhi yoyote, wala hammin, wala jambo lolote ambalo linamshughulisha katika moyo wake ikawa halipati, wala huznin, wala huzuni, wala adha, wala udhia wowote ule, wala ghammin, wala msononeko wa roho kwa jambo analolitaka limuondokee na likawa haliondoki. Hatta shaukatu yushakuha, mpaka mwiba ambao unaomtoga yeye, illa kafara Allahu biha min khatayahu, hayawi hayo kwa Muislamu ila Mwenyezi Mungu huwa anafuta kwa msiba huo katika makosa yake madogo madogo baina yeye na Mola wake. Muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa Bukhari na Muslim. Walwasabu, na neno wasabu lilotumika, ma yusibu almuslim min nasabin wala wasabin, walwasabu almarad, na wasab maana yake ni marad, ugonjwa. Lugha ya hadithi hii min nasabin, nasabin yani min taabin, wala adha huwa kullu ma la yulaimu nafs. Adha ni kitu chochote ambacho la yulaimu nafs, hakielekei lolote la kuudhi lile ambalo nafsi haipendi. Wala ghammin, ghammun huwa ablaghu min alhuzni, ghamu inakuwa ni jambo lililokubwa zaidi kuliko huzuni, kitu kimekuja zaidi kuliko huzuni. Yashtaddu biman qama bihi, kinakuwa ni mzigo mzito kwa yule ambacho amekisimamia. Hatta yasira bihaithu yaghmi alayhi, mpaka inafika wakati mtu anaweza akaghumiwa hasa akazimia. Yushakuha, na hatta shaukatu yushakuha ay tashukuhu, ayani mwiba anapomtoga, watadkhulu fi jasadihi, na kuingia katika mwili wake. Na aliposema min khatayahu, baadha khatayahu ni baadhi ya makosa yake, lianna ba'dha dhunuba la tukaffaru bidhalika, kwa sababu baadhi ya madhambi hayawezi kufutwa kwa vitu kama hivyo. Kuna mambo kama ushirikina, uchawi, zinaa na mambo kama hayo, kuua nafsi, hayawezi kufutwa kwa kama ni baadhi ya makosa. Ka hukuki nasi wal kabair, kama vile hukuki alwalidaini, mtu kuwaasi wazazi wawili, na mambo makubwa makubwa ya ushirikina, uchawi, hayafuti na mambo hayo. Hayo ina maana kwamba pale ni baadhi ya makosa. Hadithi hii inafidisha al-amrad, ya kwamba maradhi yanapokuja kwa Muislamu, wa ghairuha min al-mu'dhiyat, na mambo mengine mbalimbali katika yenye kumuudhi mwanadamu, allati tusibu almu'min, ambayo humfika mwenye kuamini, bila shaka tutahiruhu min adh-dhunubi, humsafisha yeye kutokana na madhambi madogo madogo baina yeye na Mola wake. Mu'min anafahamishwa ya kwamba asiwe anavunjika moyo, asiwe anaona adha, asiseme maneno ya ovyo yanapokuja magonjwa, anapoharibikiwa, anapopatwa na msukosuko, anapofikwa na ajali, huwa Mwenyezi Mungu keshamtakia kumfutia baadhi ya vijidhambi vyake na kumtazama atasema nini, atachukua vipi msiba ule. Mwenyezi Mungu kishamtakia mja wake kheri, anamletea jambo alibebe, astahamiliane nalo, atamke maneno Mwenyezi Mungu amridhishe, apate kumfutia dhambi zake. Lakini pengine mtu hata akipata ofa kama hiyo inakuwa inamzidishia madhambi zaidi. Akifikwa na msiba wowote ndo anapozidi kumshirikisha Mungu zaidi. Asiguswe, Atakwenda kwenye ishraki, waganga, kupiga ramli na hivi na hivi. Haya mambo Mwenyezi Mungu ameyaweka kama ni kifutio cha madhambi madogo madogo yaliyokuwa yamemzunguka mwanadamu, hayamkosi. Kila akiamka tu tayari, akianza kutoka nje ya nyumba yake tu tayari anaanza kupata madhambi ya macho, madhambi ya masikio, madhambi ya nini. Basi kwa hivyo Mwenyezi Mungu mpelekea vijijambo jambo kidogo kidogo. Ma yusibu almuslim min nasabin, haimfiki muislamu tabu yoyote, wala wasabin, wala maradhi, wala hammin, wala hamu ya jambo kutaka kulipata ikawa halipati, wala huznin, wala huzuni, wala adha, wala udhia wowote, wala ghammin, wala kitu kilichokuwa zaidi ya huzni, hata shaukatu yushakuha, mpaka mwiba ambao unamtoga yeye, haimfiki hayo illa kafara Allahu biha min khatayahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu humfutia katika baadhi ya makosa yake. Muttafaqun alayhi. Walwasabu almarad. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, na kutokana na Abdullah bin Mas'ud Mwenyezi Mungu amradhi amesema, dakhaltu ala nabii, niliingia mimi kwa mtume siku moja sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yu'aku, na hali ya kuwa anaugua, anasononeka pale, anaumwa. Faqultu, nikasema mimi kumwambia mtume, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mungu, innaka tu'aku wa'kan shadidan, hakika wewe unaugua kuugua kukubwa, unaumwa sana. Qala, mtume akajibu, ajal, ndio, inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum, mimi huwa ninatumwa na Mola wangu kwa kupewa jambo la maradhi, ninaugua kama anavyougua watu wawili miongoni mwenu, watu wawili kwa mmoja mimi. Qultu, Ibn Mas'ud anasema nikamwambia mtume, dhalika anna laka ajrain, imekuwa wewe unapata kuugua sawasawa na wanaume wawili, kuugua kwao ni kwa sababu wewe unalipwa mara mbili vile vile. Qala, mtume akajibu, ajal, ndivyo kabisa. Dhalika kadhalika, hivyo ni kama ilivyo, na hata katika kulipa vile vile vinalipwa zaidi. Ma min muslimin, kisha mtume akaongeza maneno pale, haiwi kwa muislamu yoyote, yusibuhu adha shauka, utakayemfika yeye udhia hata wa mwiba, fama fawqaha, na zaidi kuliko mwiba, akistahamili, akisubiri, akifanya istirja, basi illa kaffara Allahu biha sayiatihi, hapana shaka isipokuwa Mwenyezi Mungu humfutia baadhi ya makosa yake madogo madogo. Wa huttat anhu dhunubuhu, na hufutwa kwake yeye madhambi yake, kama tahutu shajaratu, kama unavyoangusha mti waraqaha, majani yake, katika siku za miti kupukusa majani chini, basi vile ndivyo mtu anavyopukusiwa madhambi yake. Muttafaqun alayhi, hadithi hiyo imewafikiwa Bukhari na Muslim. Walwa'ku, na tamko la wa'ku, maghthul humma, ni hukuto, mvuke wa homa. Wa qila alhumma, na imesemwa vile vile kuwa ni homa yenyewe hasa. Faida ya hadithi hii ni kwamba husuli thawabi ala anwa'i albalai ma'a as-sabr, kupatikana thawabu juu ya namna kwa namna ya mitihani misukosuko itapatikana maa sabri, pamoja na subira. Hakuna subira, thawabu hazipo. Cheti ipatikane subira, lakini hicho huko kusubiri ndio katika jambo zito sana hilo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akajitangazia kwamba yeye inna Allaha ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Halafu faida inayopatikana katika hadithi hii, ashaddukum balaan al-anbiya, waliozidi mno kwenu nyinyi kupewa misukosuko ni mitume kwanza. Hadithi nyingine imesema thumma al-amthalu fal-amthalu, kisha wanaofuatia kwa imani hapo na wanaofuatia kwa daraja. Hapewi msukosuko mtu isipokuwa kwa kiasi cha imani yake ilivyo. Yubtala ar-rajulu ala qadri dinihi, anajaribiwa mtu kwa kima, kiwango cha ile dini yake ilivyo kwenye moyo wake. Fa in kana fi dinihi salaba, ikiwa katika dini yake kuna uzito, yeye ni madhubuti sana, zida fi bala'in, huzidishiwa mitihani zaidi. Na mwingine kupewa kiasi cha haja tu kidogo kidogo tu. Kwa hivyo ashaddukum balaa al-anbiya. Kwa nini kwa mitume mwanzo? Liannahum mukhassasuna bikamali sabr, kwa sababu wao wamehusishwa Kwa ukamilifu wa subira, wa sihhat al-ihtisabi, na kusihi kwa kutaraji malipo kwao. Walianna Allah ta'ala ja'ala minhum qudwatan, na kwamba Mwenyezi Mungu amejaalia kwa hao mitume kuwa ndio kiugizo wa uswatan linnasi, na riwaza njema kwa ajili ya watu. Watu watizame mitume wameishi vipi, wamesema nini, wamesubiri vipi, wapate kufuata manake. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, na kutoka kwa Abi Hurairah Mwenyezi Mungu amradhi amesema, qala Rasulullah, mtume kasema, man yuridillahu bihi khairan, yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kwa mtu huyo kheri, yusib minhu, humpelekea mitihani. Rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia Bukhari. Wa dhabatu yusibu, na wamehifadhi watu kwamba yusibu yusab bifathi sad wa kasriha, wengine wanasoma yusib minhu na wengine wanasoma yusab minhu. Yusab hufikishiwa, yusib humfikishia, yote sawa katika maana. Imehifadhiwa yusab bifathi sadi na vile vile wa kasriha, na vile vile kwa kisra yake vile vile. Na aliposema yusib au yusab minhu, ay yuwajjih ilayhi musibatan, humuelekezea yeye mitihani, misiba. Wa yusibuhu bimusiba, na humfikishia musiba, imma fi badanihi, ama itakuwa katika mwili wake, au malihi, au mali yake, au mahbubihi, au kipenzi chake kama mwanawe, mkewe, baba yake, nani nani nani. Anapotakia Mwenyezi Mungu mja wake kheri, basi humpelekea vyombo. Imekuwa mfano wa mu'min ni kama mfano wa dhahabu. Dhahabu huwezi kuitumia mpaka kwanza uitie kwenye moto, uiyayushe, povu litoke, alafu inabakia safi kabisa. Na mu'min ile thamani ya imani yake inakuwa lazima iyayushwe, itiwe katika matatizo. Hapa ndipo anapojulikana hapo nani mkweli. Ahsiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna billahi wa hum la yuftanun, watadhani watu ya kwamba wataachwa hivi hivi kwa kusema tu kwamba wameamini Mwenyezi Mungu wasifanyiwe mtihani. Kuamini Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana, ni chombo chenye thamani kubwa sana. Mwenyezi Mungu anataka kuona moyo wa mja wake sasa uko tayari kwa imani ile, basi huusafisha moyo ule kwa kumpelekea mitihani. Na faida ya hadithi hii, almu'min la yakhlu min illatin au qillatin au dhillatin, mu'min haepukani na illa au uchache wa mali au udhalilifu au balaa hili au msukosuko huu hapa duniani. Wa innama kana ma yusibu minhu khairan, na kwa hakika imekuwa yanayomfika mu'min yoyote kwake ni khairi, halan lima fihi min allujui ila Allah ta'ala, lakini itakuwa ni khairi kwa ile namna yeye anavyorejea kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kila anapofikwa na jambo. Ikimfika khairi anamkumbuka Mwenyezi Mungu, ikimfika shari Mwenyezi Mungu yuko mbele. Ikiwa hivyo itakuwa ni khairi.
Hadithi ya 16, wa an Anas radhiyallahu anhu qal, na kutokana na Anas Mwenyezi Mungu amradhi amesema, qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, la yatamannayanna ahadukumul mauta lidurrin asabahu, asitamani kabisa. La yatamannayanna hakadha binuni taukid, kwa nuni ya kutilia mkazo katazo lenyewe. La yatamannayanna, kabisa asitamani, ahadukum, mmoja wenu, almauta, mauti, lidhurrin asabahu, kwa ajili ya dhara iliyomfika duniani. Isimpelekee kabisa kuona balaa gani hili, si bora nikajifia mimi. Asifike huko, asifike kabisa huko. Fa in kana la budda fa'ilan au fa in kana la budda mutamanniyan, ikiwa hapana budi afanye hivyo, yani hapana budi kwamba atamani kufa, falyakul, basi ni afadhali aseme Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ahyini ma kanat alhayatu khairan li, nihuishe mimi
kwa vile huo uhai umekuwa ni bora kwangu mimi, una kheri na mimi. Tutataja vipi uhai unakuwa na kheri. Watawaffani, na unifishe mimi, idha kanat alwafatu, pale inapokuwa kile kifo, khairan li, ni bora kwangu mimi. Tutataja vile vile kifo vipi kinakuwa bora kwa mtu. Alhadithu muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa na maimamu wawili Bukhari na Muslim. Lugha ya hadithi inayotumiwa ndani yake ad-darru, neno dharra aliposema la yatamannayanna ahadukum almautu lidurrin, kwa ajili ya dharra asabahu. Ad-darru, dharra ma yanzilu bil insani min su'in, ni kitu kinachomshukia mwanadamu katika jambo asilolipenda, ikiwa ni ugonjwa au misukosuko tu ya duniani, kukosa mali, pengine anaishi kwa tabu sana, akaona balaa gani, maisha gani haya. Mwingine tena hutundika kitanzi. Ni ujinga wa mwisho uliopita mpaka tena, ni ukosefu wa imani wa hali ya juu kuona mtu maisha yamemzidi, labda tabu na mashaka, watoto wengi hao sitaki kuwafanya na hivi na hivi, anajifungia chumbani kwake ndani, anaweka kitanzi juu, anaweka kiti na kisukuma, ya Allah. Asifike mtu huko. Kwa nini asifike? Kwa sababu hajui hayo maisha ya mbele atakwenda kuwekwa kibao gani. Isimjie mtu kutamani hivyo. Ama shauku ya kukutana na Mola wake, hiyo Muislamu awe nayo, ni kipimo chake mtu cha imani. Kila siku anajichungua mwenyewe, anajiuliza, shauku yangu imefikia katika degree gani sasa hivi, niko katika temperature gani sasa hivi? Akijikuta anaogopa kwenda kwa Mungu, basi upesi ajitengeneze. Ina maana anajijua mwenyewe kwamba mbaya. Balil insanu ala nafsihi basira, kwa sababu yeye mwanadamu juu ya nafsi yake mwenyewe anajishuhudia namna alivyo. Walau alqa maadhira, hata kama itakuwa anajitupia nyudhuru baadhi ya wakati, kujisifu sifu, kutamani tamani mambo hivi na hivi, lakini mwenyewe anajijua. Sasa akiona mtu shauku ya Mwenyezi Mungu kukutana naye inakuja mpaka imekuja imefoka na hamu sana, ile imani imekaa pale pazuri, asiondoke katika taa yake. Kuweka shauku mtu ya kukutana na Mola wake, naam, lakini asitamani kufa. Ile shauku ipo, lakini kufa asitamani, hususan asitamani kufa lidhurrin asabahu, kwa ajili ya dhara iliyomfika. Kwa hivyo dhara ni kitu ambacho humshukia mwanadamu katika mambo ambayo sio yapenda. Na aliposema kwenye dua, fa in kana la budda fa'ilan falyakul allahumma, neno allahumma asluhu ya Allah, neno allahumma asili yake ni ya Allah, ewe Mwenyezi Mungu. Walmimu iwadun an ya'i nidai, ile mimu iliyoko pale imekuja badili ya ye ya kuita ya ewe ewe. Haya, faida ya hadithi hii atafwid wa taslim lillah, kuegemeza mambo na kuyanyenyekesha kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, fi ikhtiyari alhayati, katika kuchagua uhai, au mauti au mauti. Hapo mtu amwachie Mwenyezi Mungu, ndiye atakayefanya, ndiye anayejua saa ya kumwondoa mja wake duniani, ndiye anayejua kila kitu. Mtu atakiwa ayaachilie mbali mambo ya uhai wake na mauti yake kwa Mwenyezi Mungu. Isimpitie kutamani, ah, basi maisha gani haya, bora kujiondokea mie. Isimpitikie hivyo, kwa sababu hajui kule endako atakwenda kuishi maisha gani, na kule kuna maisha ya milele, kule kuna majuto ambayo yanakuja mjukuu, kule kuna vilio ambavyo havina mbembelezaji, kule hata akitaka toba hapewi nafasi ya kutubia. Wa in yasta'tibu fama hum min almu'tabin. Hapa duniani akitaka toba nafasi ipo. Ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipomtembelea kijana mmoja ambaye yuko katika sakarati almaut, yuko katika saa za mwisho, anatweta kimwisho mwisho, Mtume kamkuta kijana huyu amekondeana kiasi ambacho haonekani kwenye kitanda. Ukitokezea unaweza kuuliza sasa, huyo mgonjwa yuko wapi? Kwani chapo ruksa, unaambiwa si huyo hapo, kama yupo hapo, ndio huyo. Pana mtu hapa na pana mtu. Mtume akasogea karibu yake akamwita, ya shabun, ewe kijana, halla da'auta Allah, unaonaje kwamba wewe ungekuwa na mambo Mwenyezi Mungu? Hiyo hali iliyoko sasa hivi ni hali ya dakika za mwisho, mbona umekaa kimya kimya huombi Mungu? Sasa ni pahala pa kuomba Mwenyezi Mungu mpaka ikatike, iwe ulimi wako uko katika rutuba hiyo tu. Yule kijana akajibu, innani ad'uhu ya Rasulullah, namuomba hivyo mimi bwana Mtume, amnioni tu, namuomba ndo nimo kwenye kumuomba hivi. Mtume akataka kujua, fabima tad'uhu, kitu gani unamuombea Mwenyezi? Nini unaomba sasa hivi? Yule kijana akasema, Allahumma, ninamuomba hivi, ewe Mwenyezi Mungu, in kunta mu'adhibi fil akhirah, kama wewe Mwenyezi Mungu ndo mimi utakwenda kunitia adabu akhira, ninachokuomba akhira niachie, fa'ajil li al'uqubata fi dunya, fanya haraka kunitesa kabisa hapa duniani, ili ni akhira hali ya kuwa ni msafi. Hata hapa Mtume hapakukubali hapa, kakataza kabisa mtu asitamani mauti kwa adhara iliyomfika, na wala asifike kusema nitese kabisa hapa hapa, kule akhira nikawe mweupe, asifike kabisa vile vile. Mtume akamkataza pale pale, akamwambia hata innaka lan tastati'u dhalik, hutoweza haya wewe. Anaweza Mwenyezi Mungu akakupika mzigo mwingine sasa hivi hapo ulipo kitandani, na ukakufuru hapo hapo, na ukafa huna shahada hapo hapo, ukachukia kila kitu cha Mwenyezi Mungu. Usiseme kabisa mtese kabisa, usiseme wewe utakiwacho kukiomba, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Changanya mawili pamoja yote. Unapoomba sema, Mola wetu tupe katika dunia hii mazuri, na huko akhira vile vile ukatupe mema, na utukinge sisi na adhabu ya moto. Omba dua hiyo, usiseme kabisa kwamba nitese kabisa. Unajuaje mateso ya Mwenyezi Mungu wewe? Unaweza kuchukua mateso ya Mwenyezi Mungu wewe? Huwezi kuchukua wewe. Ndiyo maana Al-Imam Malik ibn Anas wakati alipokuwa katika sakarati al-mauti, mwanawe yuko chini yake pale, wakati ule anafata agizo la mtume wa Mungu kumwambia baba yake, ya abati qul la ilaha illa Allah. Hivyo ndio ilikuwa mwendo wa mtume, akimkuta mtu katika kama ile anamwamrisha sema la ilaha illa Allah. Lakini Imam Malik alikuwa anajibu kauli ambayo ilimtisha sana mwanawe. Kila akimwambia sema la ilaha illa Allah, yule akizindukana na katika fahamu yake baada ya kuzimia, huwa anasema la wa bu'da, hapana, na iwe mbali kabisa. Yule mwanawe akifikiri kwamba ndo anaikataa shahada dakika kama hizi, tena anaitaka iwe mbali kabisa na yeye. Lakini alipokuja akapata fahamu nzuri, mwanawe analia kwa kwikwi pale, akamtuliza akamwambia, mwanangu usilie, nalia usilie. Kwa nini? Kwa sababu nakuona unakataa shahada na unasema kwamba iwe mbali. Akamwambia la, sikatai hiyo. Hapa anakuja hapa huyu Ibilisi na vikosi vyake, anataka kunihadaa mimi, ananambia mut yahudiyan au nasraniyan, kufa ukiwa Myahudi au Mnaswara, nami ninakuchukulia dhamana ya aljanna. Mimi namjibu namwambia la wa bu'da, hilo liwe mbali kabisa na mimi, na hiyo shahada yako mwanangu unaonipa naitamka kimoyomoyo mimi nayo, kuonyesha kwamba hali kama ile wakati ule panakuwa ni pahala pagumu, pale pahala ni pahala pagumu kabisa. Mtu kama atakuwa mwepesi mwepesi, alikuwa hana amali njema duniani, ni pahala ambapo shetani rahisi sana kumchukua pale akaharibu imani yake yote wakati ule ndio sakati mauti. Tayib, kwa hivyo la yatamannayanna ahadukum almaut, Kabisa asifiki kutamani mmoja wenu mauti, lidurrin asabahu, kwa ajili ya dhari iliyomfika. Fa in kana la budda fa'ilan, ikiwa ndio hapana budi afanye hivyo, falyakul, basi bora aombe kwa kusema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ahyini, nihuishe mimi, ma kanat alhayatu khairan li, kwa vile uhai kwa ilmu yako Mwenyezi Mungu umeuona kwamba una khair na mimi. Vipi uhai unakuwa na khair na mtu? Uhai unapokuwa na kheri ni kama Mwenyezi Mungu anapowasifu waja wake wema, alladhina immakkannahum fil ardh, waja wema ni wale ambao tunapowatuliza katika ardhi, tukiwamakinisha, aqamu salata wa atau zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahau anil munkari walillahi aqibatul umur. Ama kwa hali kama hiyo maisha bora sana, bora maisha. Waja wema ni wale ambao tunapowaweka duniani, aqamu salata, wanasimamisha sala kwa wakati wake na vilivyo, wa atau zakata, na wanaitakasa mali yao kwa kuwapa wanaohitajia kutoa zaka, wa amaru bil ma'rufi, na wanaamrisha mambo mema.
Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Inshallah leo tafika hapa kwanza.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma arzuqna tilawata al-Qur'an آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء.